Duniani, Kenya ni miongoni mwa mataifa bora yaliyoonyesha ueledi katika ulingo wa riadha. Hata hivyo, katika mashindano ya riadha ya dunia ambapo Kenya ilimaliza ya nne, kulikuwa na wale waliochangia kwa timu hii kutamba licha ya kutoangaziwa sana na vyombo vya habari. Haya hapa makala ya Nyuma ya Pazia.
Kila mwanariadha anahitajika kuwa katika hali nzuri ya afya, sio tu kupitia umbo lake kwa ujumla, ila pia misuli lazima iwe katika hali nzuri. Wakati wa mashindano ya riadha ya dunia jijini Moscow nchini Urusi, runinga ya KTN ilikutana na mtaalamu wa kusisimua misuli wa timu ya riadha ya Kenya, Victor Kariakim.
There are these soft tissue manipulations that's normally done for sportsmen and women. In fact, the main aim for it is to try to flush out the lactic acid.
Anatuelezea kuwa kila analofanya humsaidia mwanariadha tofauti kulingana na umbo lake na urefu.
Like today, maybe you do many kilometers, you find that the following day you feel some pain. That's the lactic acid. So when we do like this, we flush it back, and also we check on the athletes, this part, one part, but on the other side, we also try to see some injuries they have sustained, those micro injuries that you cannot see with your eyes. And also we do manipulations, also to align the joints, and also to like those who are tall, you find that some of their muscles, they try to tighten, so we try to loosen them out.
Kuna baadhi ya mafuta ambayo yanaweza kutumiwa katika shughuli hii, lakini yeye hupendelea mafuta ya taa.
We have like glycerin, which is used, but you find it's a bit thick, so you find that the friction is high. And we have other liniments, but now we don't use liniments because most of them have chemicals like drugs that if you use it, the whole body of an athlete, you end up giving an overdose of that drug.
Bila shaka sasa wafahamu chanzo cha wanariadha wetu kushamiri kwenye mashindano ya riadha ya dunia. Victor Ugale, KTN Moscow nchini Urusi.